Kwani Harmonize ameondoka kipindi gani? Si Makonda akiwa mkuu wa mkoa?
Ya changu.
Sawa. Sawa. Mtaka kuniambia kina Magu, kina hivi kuna mtu yuko karibu zaidi ya Harmonize kama waziri mkuu wa nchi? Nimeona kwenye posti yake juzi wakati ameposti zile tuzo zake tatu, viongozi wakuu, mihimili mikuu ya nchi imempongeza waziri mkuu, naibu waziri Tulia Ackson.
Ongeza Tulia. So, speaker.
Si umeelewa hiyo kitu? Waziri wako wa michezo, naibu waziri. Abu imagine hivi kuna mtu, yani imagine kuna msanii gani hapa Tanzania ambaye yupo karibu na waziri mkuu zaidi ya Harmonize? Zaidi ya Harmonize. Nani yuko karibu na waziri mkuu zaidi ya Harmonize?
Sana sana waziri mkuu kwenye mipira.
Sasa nani ambaye msanii ambaye yuko karibu na waziri mkuu zaidi ya Harmonize? Nani msanii yupo, kuna kiongozi mkubwa zaidi ya Kikwete ambaye yuko karibu na wasanii wote? Nafikiri walishinda kumshauri kwamba make peace na
Na
mzee. That is not easy but in a business way.
biashara.
Yaani nadhani hata yeye Chali mwenyewe anaenda anambia mzee, wala mimi sina shida na yule jamaa. But in a business way lazima tupite hivi, tupite hivi, tupite huko.
Na tuendelee hapa.
In business wenyewe wanaelewa, ndio maana wame
Umetulia?
cha msingi tu no matusi, no kukunjana, kupigana.
Yes, kurudishana heshima na
Even though of course nguvu kubwa inatumika sana kumpoteza dogo, unajua nguvu iliyotumika kumpoteza Rich Mavoko sio ndogo. Rich mpaka kapotea sio ndogo. Kwa hiyo ile nguvu, imagine 2018, 19, 20, 21, 22, 23, mwaka unaisha miaka mingapi hiyo?
Imetaka 20 1 6 shafeli wa moto kila siku.
Si unaelewa mzee? Alafu Chali yuko si kama ni mganga wake, kama nyumbani arudi kuaga, kama ni Mungu basi aendelee kumlinda zaidi.
Ameaga kweli.
So ile kitu, imagine ile hela yote ambayo inaingia saizi, tuzo zile sio magamba yale, ni mtonyo. Sawa, ule ulikuwa unaingia WCB asilimia 60, asilimia 40 ya kwake, lakini saizi dogo anaukunja, sio?
Anaweka hapo.
Unaelewa? Pale anakutake tu percent jembe, chukua hii percent yako, chopa,
Kwako hapa. Tusogee.
tuendelee maisha yetu, si unaelewa? Na kuna wewe meneja mzungu ule mwanamke ile, yeye meneja anafanya kazi kimya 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 kimya.
Nikajuaga wameachana naye.
Ni meneja ambaye hapendi sana postures, fabrication hapendi sana, lakini ndo anayempatia haya manani. Harmonize mzee, kushinda hizi tuzo ilikuwa ni ngumu sana. Miaka mingapi? 6 ndo amekuja kushinda tuzo hat-trick.
Yeye mwenyewe alisema sometimes huwa naogopa hata kushiriki kwa sababu ya disappointment.
Sasa ngumu sana, ngumu kwa sababu ya figisu zilizokuwa nyuma yake. Yule figisu hazitamuisha maisha. Na ukitaka kujua hiyo kitu, mwambie Rayvanny atoke mazima pale.
Wana mguu nje mguu ndani.
Mwambie atoke mazima pale, asimame kama simama Harmonize, afu uone figisu atakazofanyia Rayvanny.
Okay.
Ndio utajua hicho kitu kiko vipi. So ni ngumu kufanya reconciliation kati ya Diamond Platnumz na hata yule alosema aone mfano sijui wa Rayvanny, mimi nase sipendi na sitotaka kabisa uelewano wa Harmonize na Rayvanny. Sitaki. Yani
Wasalimiane tu huko ila sio kwenye muziki.
I wish one day ningekuwa na kinafasi fulani ya vile say Hatua TV imenikuza, nimekuwa mkubwa, nimeweza kutambulika. Ningekaa na wale machali. Njoo hapa brother. Kwa wale wenzangu umri tunalingana wale.
We wapi?
Kaa hapa mzee mwenzangu, kaa hapa mzee mwenzangu, sikilizeni.
Nyesi mna amani moyoni.
Ni si sasa nataka tutengeneze hela. Kila mkoa TZ mpaka Kenya tunaenda. Si unaelewa? Nchi yote ambayo inasikiliza nyimbo zetu sisi tunaenda.
Tuweke
Tunaenda Mombasa tunapiga hela, tunaenda Nairobi tunapiga, afu tunaenda Nakuru tunarudi. Kila mkoa tunapiga kama ilivyopita Wasafi Festival. Mimi napita na bato yenu hii. Kila mwezi. Kila mwisho wa mwezi tunapiga bato yenu hii.
mwezi.
Si umeelewa? Si umeelewa? Tunachukua uwanja kabisa.
Lazima hela ipo.
Hatuwezi kutengeneza hela mzee.
Zito.
Unafikiri makampuni mangapi yalijitokeza kudhamini? Si umeelewa?
Na ukubwa wao lazima hela.
Tunapiga So ukiniambia mimi wapatane, mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi hata kidogo. Ila kama wao wamewachagua umaskini, wapatane.
Okay.
Maana niliona Rayvanny akatizi kabisa hata collab itafuata.
Yes, amezungumza kwamba
Wafatane, wapatane, watakuwa wamekaribisha umaskini. Sikufichi. Wakipatana wale wamekaa hivi, mmoja anapotea. Nadhani nikisema mmoja anapotea ataeleweka ni nani anapotea.
Yesu mtu wa kiki sio wa promo sana.
Bas, mmoja anapotea mazima.
Anapotea. Lakini huoni kama labda ndo ule ushirikiano ambao unafanyika kwamba tuikuze Bongo Flava kwa pamoja?
Yeah.
Au wanaweza wakasupport kimataifa lakini huku ndani figisu ziendelee. Timbwili timbwili ziendelee.
Mzee, Nadhani wewe kwa sababu ni mwandishi unafuatilia sana. Ushakutana na timu lile la mashabiki wa Davido na Wizkid au Davido na Burna Boy?
Na Wizi.
Si umeelewa?
Lipo.
Umeona hiyo kitu?
Na halijawahi kuisha.
Wale jamaa wakikutana klabu hivi ndo wana show love, lakini nje huko unakuta huyu Davido ka tweet, mimi ndo msanii tajiri nambari 1 Nigeria.
Hakuna.
Burna Boy anakwambia mnacheza nyie.
Hii show yangu nimeingiza kiasi fulani.
Kwa show hii si umeelewa?
Moja.
Umeona hivyo vijana wanavyotokea. That's why mimi nakwambia maisha ya Alikiba na Diamond napenda, but mmoja kalala.
Diamond.
Hajui thamani yake halisi. Ila mmoja angejua thamani yake halisi, ilikuwa bonge moja la kutengeneza mtonyo. Umaskini unaisha. Si umeelewa? Ndio maana nakwambia kwenye hii collab hii, ukisema Harmonize na Rayvanny wa make peace totally hivi wanashare nini kila kitu, mmoja anapotea. Na nikisema mmoja anapotea, anajulikana anayepotea kwa sababu mmoja akasimama mwenyewe, mwingine bado ana kivuli cha mtu. Nadhani ushanielewa nani anapotea hapo. Mzani utaona mwenyewe umeegemea wapi.
Kwa unahisi pia kama ulivyosema, maana naweza kaa narudia yale yale. Unahisi hii collabo ya Harmonize na Rayvanny haitakiwi kuja kwa sasa?
Maisha yangu yote 100% in peace way.
Huoni kama ndio inaweza ikawa rahisi zaidi kwenye kutengeneza ile battle sasa kwamba nani kamuua mwenzie?
No. Kuna Paranawe. Paranawe wametembea the same. Kuna wale mzidi mwenzie, maana walizidiana melody. Nasema melody. Ila kwenye kutembea wako si umeelewa?
Kwenye uandishi wote fresh.
But
Kwa hiyo Paranawe inaweza katosha kutuprove kwamba wana uwezo wao, waendelee na bado.
sasa kuna ngoma moja pia ilitokaga bonge moja la ngoma afu ilichukuliwa kawaida sana. Collab ya Harmonize na huyu chali nani?
Yupi?
Lava Lava.
Lava Lava.
Saula.
Saula. Ay, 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 ay.
Bonga alikuwa na matusi sana Bonga.
Ah, yule jamaa naye yule. Saula.
Na namlaumu sana alomshauri Bonga acha na Harmonize. Saula unaikumbuka leo?
Jamaa aliamua aanze kwanza kuimba sijui.
Alibugi wapi? Angalia, waulize wenzie kina Titachi. Waulize wenzie wanavyoimba kwa akili.
Watu waimbi kutegemea muziki, ni mara moja tu umepata mzuka.
Kina sasa aulize wenzie nani si ana album? Nani producer huyu nani?
Nani? Wa
Huyu nani?
yupi?
Manager nani sasa hizi Aba.
Wa Mario? Aba.
Si ana albamu?
Yeah.
Ndio style ile. Mwangalia DJ Khaled anachokifanya. Yeye anaongeza sauti, DJ Khaled, we have the best music.
Naweka watu.
Si umeelewa? Ndio style ya kuimba ile. Unataka kuingia mazima kama alivyofanya na nilio? Unapotea mzee. Sio hivyo.
Okay.
Asikizi mwenyewe si alikuwa na nyimbo. Sasa.
Na amesema na albamu yake muda wote anaweza kaiachia.
Sema shiriki. Sasa. Umeona? Kwa hiyo kuna style ya kuingia vile. Kwa hiyo ukitaka kuniambia kuhusu collab ya Rayvanny na Harmonize, mzee sitopenda itokee maisha. Yaani I wish kama kesho na kesho kutwa hii Hatua TV yetu inipeleke mjini afu niwaweke kitako wale machali.
Ah, jamaa.
Au nipate chances siku nikutane naye mmoja baada ya mwingine nimwambie bro, unajua una kitu, una mali, unao umeikalia makalioni. Unazo ndio za kutosha, lakini zipo zaidi ya hizo umezikalia makalioni. Tuinuke njoo, nampata na wewe. Weka hapa kitu. Tulia nyie. Sawa.
Kwa msisitizo wako wewe wafanye watu.
Hapo hata interview kila mmoja anamfanyisha kivyake. Huyu anafanya huko hoteli fulani, huyu naye anafanya huko kivyake.
Tema uwezavyo.
Kivyake kila mtu. Sawa. Yaani namwambia kabisa 100%. Hama weka 10 million only. Wewe weka 10 million 20 tu. Hii inazalisha zaidi ya B. Hii mpaka tuzunguke hii mikoa yote Tanzania na Zanzibar, alafu twende Kenya.
Sababu show moja tu inatengeneza pesa ambayo inaweza katosha kuandaa show tatu mbele.
Si mwenyewe. Mimi naamini show moja Dar es Salaam peke yake hatukosi milioni 200. Hatukosi. Kumbuka tuna wadhamini.
Sponsors.
Tuna sponsors kibao watakuwepo. Hayo ukichanganya na hela ya sponsors walioweka, unataka niambie 500 tutakosa?
Ah, sio.
Kwa show hii?
Sio moja.
Alafu tumeandaa mikoa yetu 31 yote. Upo?
Nakupata.
Unatambia mikoani milioni 100 100 tutazikosa? Mikoa 31 milioni 100 100 tumekosa. Hiyo nje ya sponsor.
Sio kazi, sio kitu.
Maana yake mikoa 31 tukienda kwa milioni 100 100, milioni ngapi hizo mzee?
Za maana mzee wangu.
Eh?
Za maana.
Sawa, toka hapo twende Mombasa. Twende Nairobi, twende Nakuru, Eldoret.
Nairobi. Na Nairobi ukiangalia Harmonize na Rayvanny ni nyumbani.
Nenda Mombasa tena, Nakuru kule. Mzee, tutakosa hizo milioni hata mia mia tatu, mia tatu. Afu rudi mjini. Funga issue yako pale, mwambie tumfikie hapo.
Lakini chicha, pesa sio kila kitu.
Of course I know that. Yani hiyo kimaigizo.
Kwamba Hiyo peace waikeep huku ya secret.
Mimi sitaki ni reality. Yani mind you, Mashabiki wa mziki mzuri na watazamaji wa TV, Hatua TV, simaanishi kwamba peace, yani ile krri, unajua mimi nani, matusi ngumi, no.
Wanakutana wakiendelea kuenjoy. Pesa.
Hivyo tu. Sawa. Yani in a peace wao wakikutana huko choni, wacheke, wakumbatiane, wa fly fresh out of mic. Out of
mic.
Out of cameras. Wakumbatiane, wapige mvinyo, wapike chai, wapike pilau, sijui nini, wale fresh. Outside of the public, chui na paka. Yani kama hivyo chui huyu tembo.
Tembo, Hawezi.
That's it.